Mambo, mpenzi wangu, nakupenda sana.
Eh. Nina mke bibi, jiheshimu.
Mama anayetaka mpangaji wake. Ilikuwa majira ya jioni, upepo mwanana ukivuma taratibu kupitia madirisha ya nyumba ndogo ya vyumba viwili katika mtaa wa Mlimani. Ndani ya nyumba hiyo aliishi Musa, kijana mwenye miaka 35, mume wa Zainabu na baba wa mtoto mmoja aitwaye Amina. Alikuwa mpangaji katika nyumba ya Mama Mariam, mwanamke mwenye umri wa miaka 45, mwenye hadhi, mvuto wa ajabu, lakini pia mwenye siri nyingi moyoni. Mama Mariam alikuwa mjane kwa miaka 7. Mume wake marehemu Mzee Kondo aliacha mali nyingi, nyumba kadhaa za kupangisha, shamba na biashara ndogo ndogo. Lakini pamoja na utajiri huo, alibaki na upweke mkubwa uliomla taratibu kama moto wa ndani. Siku moja, jioni moja tulivu, Musa alikuwa anatoka ofisini. Alifika nyumbani akiwa amechoka na akamkuta mkewe akiwa amekwenda kijijini kumwangalia mama yake mgonjwa. Alibaki nyumbani na binti yake mdogo, Amina. Alipokuwa akiosha vyombo nje, Mama Mariam akatokea. Alikuwa amevaa kitenge kilichombana vizuri, kikiinua umbo lake lenye mvuto wa kike. Akamsalimia kwa sauti ya upole na tabasamu lililobeba maana nzito. Open quote, Musa mwanangu, umechoka eh? Pole na kazi, nimeona taa imewaka, nikasema nipitie nikusalimie. Asante sana mama, nimechoka kidogo, lakini nashukuru Mungu. Karibu ndani kidogo. Hapana mwanangu, niko sawa hapa, ila nilitaka niongee na wewe kidogo, kuna kitu kimenikaa moyoni siku kadhaa. Musa akasita kidogo, akamwangalia mama mwenye nyumba kwa heshima. Sawa mama, niseme. Mama Mariam akavuta pumzi ndefu, macho yake yakatafuta macho ya Musa kwa muda, kisha akasema kwa sauti ya upole iliyotikisa moyo wa Musa. Open kwa Mama Mariam. Musa, tangu umeingia hapa nimekuwa nikiangalia jinsi unavyoishi na familia yako. Wewe ni mume wa heshima, mwenye adabu na mwenye upendo. Sijui nisemeje, ila moyo wangu umeanza kukuona tofauti. Naomba unielewe, mimi ni binadamu pia na nimekuwa peke yangu muda mrefu sana. Close quote. Musa akabaki kimya, maji yakamjaa mikononi, moyo ukapiga kwa kasi. Hako ni masikio yake. Open Mariam, naomba unisamehe, lakini unachosema ni kitu kizito. Mimi ni mume wa mtu na nakuheshimu kama mama yangu. Mama Mariam akacheka kwa sauti ya huzuni. Najua, najua mwanangu, ila moyo hauamriki. Kila nikiona unacheza na binti yako pale nje, najiona kama ningepata mwanaume kama wewe nisingekuwa mpweke hivi. Siombi mengi, nataka tuwe karibu nami hata kidogo tu. Nitakusaidia chochote unachohitaji, kodi sitaki tena, chochote utakacho. Close quote. Musa akainua macho yake, akamwangalia moja kwa moja. Sauti yake ikawa ya utulivu lakini yenye msimamo. Open quote. Mama, pesa hazinunui heshima. Mimi nilikupenda kama mama, siwezi kuvunja heshima hiyo. Nampenda mke wangu na sitakubali tamaa kuniharibia maisha yangu. Kimya kilitanda. Mama Mariam akapiga hatua mbili nyuma, macho yakaanza kubadilika kati ya maumivu na aibu. Open quote, Musa, unaniona kama mimi ni mwasherati? Hapana mama, si hivyo, ila nataka uelewe kuwa kuna mipaka. Hata malaika huanguka pale wanapovuka mipaka ya heshima. Mama Mariam akageuka taratibu, akasema kwa sauti ya chini sana. Open quote, sawa mwanangu, nimesikia, lakini kumbuka dunia hii haina haki na moyo haupimwi kwa mizani. Akatoka taratibu akiwa na macho yenye machozi yaliyofichwa na giza la jioni. Siku zilipita. Mama Mariam alianza kuepuka kuonana na Musa, lakini kila alipopita dirishani kwake moyo wake uliwaka moto. Alihisi kama alimpenda kweli, si kwa tamaa tu, bali kwa utulivu wa moyo wa Musa. Wakati huo huo, mke wa Musa, Zainabu, alirudi kutoka kijijini. Aligundua kuna mabadiliko makubwa, akamuuliza mume wake. Open Zainabu, mume wangu, mbona unaonekana na mawazo siku hizi? Ni mambo ya kazini tu, usijali mke wangu. Close quote. Lakini moyoni Musa alikuwa anashukuru Mungu. Alijua kama asingesimama siku ile, pengine maisha yake yote yangekuwa taabani. Miezi miwili baadaye, Mama Mariam alianza kuumwa ghafla. Watu wakampeleka hospitali. Alipopona, mtu wa kwanza aliyemtembelea hospitalini hakuwa mwingine bali ni Musa akiwa na Zainabu. Mama Mariam alilia akamwambia Zainabu, open quote, mume wako ni mwanaume wa heshima kuliko wote niliowahi kukutana nao. Ulinde ndoa yenu, usimwachie dunia. Close quote. Zainabu akamshika mkono, akatabasamu, open quote, tutamwenzi mama na tutakuombea uendelee kuwa na nguvu. Close quote.
Mambo, mpenzi wangu,
Mama Mariam akafumba macho, machozi
Eh.
nakupenda sana.
yakitiririka.
Nina mke bibi, jiheshimu.
Ilikuwa ni machozi ya toba, upendo na heshima iliyochelewa kidogo.